Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tupo tena katika kujuzana dhidi ya ubora wa kitu kinachoitwa Zaitul Ahmari, kwa maana mafuta mekundu, ambayo mafuta haya yanatokana na mti maalum unaoitwa shajaratu hamra, ya kwamba mti mwekundu ambao bila shaka una manufaa makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Je, mafuta haya yana nini na je yana uwezo gani wa kuweza kumsaidia mwanadamu katika mashakili ya aina mbalimbali? Moja katika duru za kitaalamu imeonekana mafuta ambayo yaliyotokana na mti mwekundu, Allah tabaraka wa taala ameyajaalia mafuta hayo yana kitu kinachoitwa albita carotene. Nini hiyo beta carotene? Ni kitu ambacho mwanadamu anapotumia yatahawal ila vitamin A, inabadilika, inatoka kuwa beta carotene na kubadilika kuwa vitamin A. Kwa hali ya namna hiyo sasa itakuwa na ubora mkubwa kabisa katika kumnusuru mwanadamu, hasa kutokana na kutengeneza usalama wa ngozi ya huyu mwanadamu, lakini kadhalika kumnusuru mwanadamu kutokana na mashakili ya aina kadha wa kadha, ikiwemo maradhi ya moyo kwa wewe ambaye una mashaka na milipuko ya moyo mara kwa mara, lakini kadhalika kwa wewe ambaye una mashaka na matatizo ya moyo mpana, lakini kadhalika kwa wewe ambaye moyo wako umetawaliwa na mafuta. Zaitul Ahmari yana nafasi bora ya kuweza kukunusuru dhidi ya mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kama hilo halitoshi, biidhnillah tabaraka wa taala, Zaitul Ahmar ina nafasi bora ya kumnusuru na kumnasua mwanadamu katika mashakili yanayotokana na vijicho, kwa maana maradhi yanayotokana na vijicho vya binadamu, hasadi, fitna, majungu, uchawi na mashaitani, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Vipi yanatumiwa katika hali ya namna gani? Matumizi yake yanakwenda katika hali ifuatayo. Unaweza ukayatumia Zaitul Ahmar katika chakula chako, kwa maana yakapikiwa ndani ya chakula. Unaweza kutumia pia katika uji, unaweza kutumia kwa kujipaka na hata kulamba Zaitul Ahmar, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Mimi na familia yangu tunatumia Zaitul Ahmar katika kujinusuru katika maradhi ya aina mbalimbali. Na wewe je, fanya jitihada za maksudi, Allah atakunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.